Unaangalia Swahili Podcasts, usisahau.
Unaangalia Swahili Podcast.
Unaangalia Swahili Podcast, usisahau Kusubscribe.
kusubscribe. Tuko hapa Kinyerezi, niko na rafiki zangu, huyu Masai na huyu Masai. Mimi nataka niwaulize swali moja. Kwanza wewe unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
Nataka jina la Kimasai.
Alona Mashukunye.
Unaona? Alona?
Mashukunye.
Sawa. Na wewe ndugu yangu?
Orbili.
Unaona? Unajua ni kwa nini nimewauliza? Unaona anacheka. Unajua kwa nini nimewauliza? Kuna siku moja nilikuwa nimepanda gari, nilikuwa naenda Tanga na Masai tulikuwa nimekaa naye siti moja. Akauliza swali akasema mimi naitwa sio sema jina gani, akaambia nataka jina la Kimasai. Alafu kwa nini mkisemaga huwa hamtajagi majina ya baba nyuma? Yaani kwa mfano kama mimi naitwa Tobias Romi. Wewe unaitwa umesema nishalisahau. Nani?
Alona Mashukunye.
Ndio majina mawili hayo. Au ni moja?
Moja.
La pili la mzee au mwekagi la wazee?
Tunawekaga.
Wazee nani?
Engenda gor.
Na wewe?
Nano.
Nano, mzee wako anaitwa nani?
Eh.
Dai bwana, mimi napenda sana hawa. Hawa ni watu safi sana. Ila yani nyie Wamasai mna roho nzuri sana. Sana sana. Mimi napenda, sijawahi kuonaga Masai akagombana na mtu pasipokuwa na shida yoyote. Au nadanganya?
Sio uongo kweli.
Wewe unaweza kugombana na mtu pasipokuwa na hata nadhani hata watu wengine wanaweza kukuchokoza lakini ukabaki unawaangalia tu.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, Wamasai ni watu moja safi sana. Nataka uulize hii kitu mnisaidie. Tunasikia ni story au ni kweli kwamba kule kwenu mnavyoishi wenyewe, labda akatokea ndugu yako akachoma mkuki kwenye nyumba ambayo wewe ni kwako, ina maana hauingii, labda anaenda kulala na mkeo. Hiyo ni kweli au ni uongo au ikoje hiyo? Hiyo ni kwenye wanasema mila zenu kwamba wewe mimi na wewe ni mimi, wewe ni Masai na mimi ni Masai, labda mimi na wewe, wewe ni blaza, mimi ni blaza yako, tunalingana umri, wewe na mkeo, mimi na mke wangu, ukaja kwangu ukachomoka mkuki mbele ya nyumba yangu, unaingia kwangu unashughulika, kwa hiyo mimi nikachome kwako nishughulike kwako. Hiyo ni kweli au ni uongo?
Uongo, sio kweli.
Kwa nini sasa wanasemaga hiyo? Ilitoka wapi au ni mjinga gani? Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa ipo kwa zamani, ila yani tuseme ilikuwa ipo kwa mababu.
Kwa mababu.
Ila sasa hivi hiyo imeisha.
Kwa na okay, na zamani ilikuwa ndio utaratibu.
Eh.
Okay.
Yaani zamani ilikuwa ndo utaratibu hiyo, yani alafu ndo mila yetu na si hiyo hiyo.
Ndio, ndio.
Ila kipindi cha sasa hivi hamna, imeisha. Hiyo hamna.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukimkuta mtu amechomeka mkuki kwako, wewe unafanyaje?
Ni mambo ambayo watu sasa hivi wanaacha sasa hivi.
Ndio sasa hivi wameacha.
Wameacha. Lakini tuseme ni kwamba tu watu sasa hivi wamebadilika.
Ndio, ndio. Tunakimbia kwenye mila.
Siku hizi watu hawaende na mila sasa hivi.
Kwa hiyo zamani ulikuwa ukikuta hivyo inabidi uheshimu au inabidi uende kwake?
Ni kweli, hivyo hivyo.
Na unabidi uende kwake na wewe.
Ndio, ndio.
Ulipe. Sasa Mimi nina swali nataka kuuliza.
Ulipe. Uliza.
Sisi huku kwa Masai nyie ndio wanasema nyie ni watu poa sana. Hili jambo kama huyu jamaa yangu huyu nikimkuta kwenye nyumba yangu yuko na mke wangu, kama sitamuua kitakachomkuta ni atajua, lakini nyie sijui inakuwaje. Ehe, okay, tuongee kitu kimoja. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
24. Ndugu yangu una miaka mingapi?
20.
Una miaka 20. Okay, nyumbani ni wapi?
Tanga.
Tanga kabisa.
Wewe unaitwa umesema nishalisahau. Nani?
Alo na Mashukunyi.
Ndio majina mawili hayo au ni moja?
Moja.
La pili la mzee au mwekagi la wazee nye?
Tunawekaga.
Eh, la wazee nani?
Enkenya Kibor.
Na wewe?
Nano.
Nano, mzee wako anaitwa nano?
Eh.
Dai bwana, mimi napenda sana hawa. Hawa ni watu safi sana, ila yani nyie Wamasai mna roho nzuri sana sana sana. Mimi napenda, sijawahi kuonaga Masai akagombana na mtu pasipokuwa na shida yoyote, au nadanganya?
Sio uongo kweli.
Wewe unaweza kugombana na mtu pasipokuwa na hata watu wengine wanaweza kukuchokoza, lakini ukabaki unawaangalia tu.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, Wamasai ni watu moja safi sana. Nataka uulize hii kitu mnisaidie. Tunasikia ni story au ni kweli kwamba kule kwenu mnavyoishi wenyewe, labda akatokea ndugu yako akachoma mkuki kwenye nyumba ambayo wewe ni kwako, ina maana hauingii, labda anaenda kulala na mkeo. Hiyo ni kweli au ni uongo au ikoje hiyo? Hiyo nani kwenye wanasema mila zenu kwamba wewe mimi na wewe ni mimi, wewe ni Masai na mimi ni Masai, labda mimi na wewe, wewe ni blaza, mimi ni blaza yako, tunalingana umri, wewe na mkeo, mimi na mke wangu, ukaja kwangu ukachomoka mkuki mbele ya nyumba yangu, unaingia kwangu unashughulika, kwa mimi nikachome kwako nishughulike kwako. Hiyo ni kweli au ni uongo?
Uongo, sio kweli.
Kwa nini sasa wanasemaga hiyo? Ilitoka wapi au ni mjinga gani? Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa ipo kwa zamani, ila yani tuseme ilikuwa ipo kwa mababu.
Kwa mababu.
E, ila sasa hivi hiyo imeisha.
Kwa na okay, na zamani ilikuwa ndio utaratibu.
Eh.
Okay.
Eh. Yaani zamani ilikuwa ndo utaratibu hiyo, yani alafu ndo mila yetu na si hiyo hiyo.
Ndio.
Ila kipindi cha sasa hivi hamna, imeisha. Hiyo hamna.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukimkuta mtu amechomeka mkuki kwako, wewe unafanyaje?
Ni mambo ambayo watu sasa hivi wanaacha sasa hivi.
Ndio sasa hivi wameacha.
Wameacha. Lakini tuseme ni kwamba tu watu sasa hivi wamebadilika.
Ndio. Tunakimbia kwenye mila.
Eh. Siku hizi watu hawaende na mila sasa hivi.
Kwa hiyo zamani ulikuwa ukikuta hivyo unabidi uheshimu au unabidi uende kwake?
Ni kweli, hivyo hivyo.
Unabidi uende kwake na wewe.
Ndio.
Ulipe. Sasa Mimi nina swali nataka kuuliza.
Ulipe. Uliza.
Sisi huku kwa Masai nyie ndio wanasema nyie ni watu poa sana. Hili jambo kama huyu jamaa yangu huyu nikimkuta kwenye nyumba yangu yuko na mke wangu, kama sitamuua kitakachomkuta ni atajua, lakini nyie sijui inakuwaje. Ehe, okay.